Mnataka stima ishuke na Raila atalipwa na nini? Hiyo ndio swali lenye nauliza. Mnataka Wandayi apunguze bei ya stima na pesa ya Raila itatoka wapi? Hiyo ndio swali nataka mniulize. Juu sasa
Alikuwa energy.
tarehe 14 tuliona bei ya mafuta haikushuka.
Ongelea ongelea mic, ongelea mic.
Ilikaa pale pale. Mimi niwaambia hivi, ODM iliruka makonjo ikakanyanga mafi. Kafikiria ni mchezo. Sasa mjionee. Mtangoja bei ya stima ishuke mpaka sijui 2040 ama ni mpaka lini? Raila lazima akule. Lazima mzee ajengwe. Na atajengwa na hiyo bei ya stima. Mtangoja sana. Hii maneno ya EU, nataka kusema hivi. Hiyo ni moto ya makaratasi. Namaanisha aje? Saa hizi Raila amezoea kutuchezea hapa Kenya. Anataka kupeleka hizo chameleon characteristics huko EU. Saa hizi amesalimiana. Watu wa wale tuliona pale Kware. Hakuna, hatujui venye hiyo kitu ilienda. Iliisha tu kama imeisha. Na huyu mtu anataka kwenda EU. Anaenda kwa EU kufanya nini? Mimi niko na majungu ya Raila, ndio ametuhangaisha. Mimi nataka kusema hivi. Hii AU ni moto ya makaratasi. Na mimi nataka kuambia hivi. Kama bado hujaoa na usikie msichana kwa ODM, usimkubali hata usioe msichana. Huyo ni mwanyaji kabisa. Juu tumeona na huyu Raila Amolo Odinga. Msichana akikwambia ni ODM, msikubali maneno yake. Mimi ni mwanyaji kabisa. Juu hii chama ODM tunaipata kwa mitaro, tunaipata kwa lonji, tunaipata kila mahali. Tunashangaa hii ni chama aina gani? Hii chama haiwezi tengeneza president. Hata akiwa EU akuwe hapa Kenya, hii ni chama haiwezi tengeneza president. Alafu hii maneno ya Kawira Mwangaza, nataka kusema hivi. Tunasema Kenya tuna promote two-thirds gender rule. Tunaanza kupiga mama. Tunaelewa vizuri sana. Mama aliingia pale kama independent candidate. Akina Peter Munya, akina Kiraitu Murungi, mkanyange pole pole. 27 bado iko kwa njia. Si hapa nimeona nikiangalia zile magezi Kawira amewekewa. Moja amename barabara za kule Meru kwa jina bwanake. Si Mbagathi ilitolewa ikaandikwa Raila Amolo Odinga. Nani ashaiteta? Mbagathi ilibadilishwa jina ikaandikwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu aliongea. Mbona akiandika barabara huko Meru akiandika barabara majina za bwanake, shida iko wapi?
Nani? Oda, nani?
Shida iko wapi? Mimi nataka kusema hivi. Mama ni mchapakazi. Mama ni mchapakazi. Acheni mama achape kazi. Asanteni sana. Hii Eldoret. Maneno ya Eldoret. Acha nimalizie. Maneno ya Eldoret. Mimi nataka kusema hivi. Kama Nairobi City na Indo capital bado kuna shida blockage. Bado kuna shida sewerage. Bado kuna shida ya wizi dogo dogo. Kama hatujaweza kurekebisha Nairobi, je, tutarekebisha Eldoret aje? Hao wakare wakishinda gold medals wanaenda kuinvest Eldoret. Sisi hapa Nairobi tunasikia tu harufu. Harufu ya nyama. Zile vitu kubwa kubwa zitafanyika kule Eldoret. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza turekebishe Nairobi ndio tuweke Eldoret kwa capital. Asante sana.
Wewe Deno.
Mimi nataka kuambia MCA vizuri hivi. Juzi tumeona pale kuna wengine walikuwa wamelala mpaka kwa parliament mpaka asubuhi. Na mimi nataka kuambia nyinyi mfikirie vizuri, ni tamu ngapi imebaki ndio huyu mama atoke kwa kiti, kama mnataka atoke kwa kiti. So awe MCA msilie kwa huyu mama Kawira Mwangaza. Juu hata hapa sisi tukiangalia hapa Nairobi kuna wale wenye wamepatiwa pesa zimetoka mpaka zikatoka kwa county zikafika kwa sub county zikafika mpaka kwa sub location. Lakini hakuna mtu mwenye anashughulika na kila mtu. So ule mama Kawira Mwangaza anashangaa ni kila mtu akisema ati wanamuimpeach kila siku, wanamuimpeach, wanamuimpeach 3 times. Na unapata wenye wanamuimpeach ni wanaume, si wanawake. Hata kama kuna kitu alifanya makosa, kando na hii hakuwapatia pesa iweke kwa sub county iende mpaka kwa CDF, inakuwaje kila siku mnamuimpeach? Tamu yake mngojee tu, imebaki tu miaka 2 tu, tuseme ni miaka 2, wachaneni na huyu mama afanye kazi yake, atoka aende. Ni kama ataendelea, hakuna shida pale. Haya, nikimaliza narudi kwa huyu nani CS wa stima, anaitwa nani, Wandayi. Wandayi, wacha nikwambie ukweli. Na mimi nataka kuambia mashemeji ukweli. Hapo naye tutake tudanganyane. Hiyo kitu yenye umesema Hautakubali ati stima ipunguzwe, hautakubali ipunguzwe. Sisi tulikuwa tunafikiria ukifika pale wewe ndio utatetea wale sasa watu wa yani tuseme kama watu wa, tuseme tu watu wa Azimio wote utawatetea, lakini unafika pale pia wewe ndio mwenyewe unasema ati hautakubali, which means token kama unalipa 50 ikuletee unit moja itakuwa inalipwa 200 ikuletee unit mbili, na wewe ni CS surely. Na wewe tena huyo mtu mmoja wewe ndio unasema ati uwezi unapinga vikali,
Nani endelea, endelea nani?
unapinga ati stima. Wewe unasema unapinga vikali sana stima isipunguzwe, yaani stima ibaki pale pale ilikuwa. Sisi tulikuwa tunafikiria mmeingia pale kutuokoa, kumbe mlikuwa mmefika pale pia nyinyi ndio mnataka kunyanyaza wananchi kabisa. Ndio kwa sababu unafika hapo umetoa mada, mtu anaongea opposite kwa kitu yenye umesema. Mimi ninaambia Opiyo Wandayi, kabla uingie kwa serikali, wewe ndio ulikuwa unapinga hiyo serikali. Sasa hiyo umeingia pale tukafikiria wewe ndio unatusaidia, tena wewe ndio unakuwa unaweka pale mtego ingine yenye inakuja inaumiza mtu wa chini. My friend, hakuna haja tudanganyane. Tuko kwa serikali na tena tuko kwa serikali.
Sawa sawa.
Asanteni.
Sawa. Nani?